Kutoa huduma za mawasiliano ya kielektroniki na posta hapa nchini bila kuwa na leseni iliyotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA.
Mm. Mm. Na TCRA.
Hili ni muhimu sana, kila mtu azingatie. Yoyote anayetoa huduma za kimawasiliano, iwe kutoa huduma za internet, iwe ni kusambaza vifaa vya mawasiliano au kuuza kwa jumla, iwe ni kuagiza vifaa vya mawasiliano kutoka nje, iwe ni kutoa huduma za maudhui, ikiwepo maudhui kwenye mtandao yale ya kihabari, lazima uwe na leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano TCRA.
Mm. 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 Kwa nini ni lazima?
Ni kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Lakini pia kama nilivyokueleza mwanzo, Mamlaka ya Mawasiliano imeanzishwa kwa ajili ya kuweza kusimamia hii sekta iende vizuri, kuondoa ule uholela, lakini mwisho wa siku kuhakikisha kama nchi yale malengo yaliyowekwa kiserikali, lakini hawa watumiaji hawa wanaotumia huduma za watoa huduma wanalindwa kwa kupata huduma zilizo bora, lakini pia kuweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha changamoto na malalamiko yao yanafanyiwa kazi.
Mhm.
Ndio mantiki ya kuanzishwa kwa Mamlaka ya Mawasiliano.
Mm.
Sasa wakati wote toka mamlaka imeanzishwa, watu walikuwa wanafanya maombi ya leseni, na kama ilivyo maeneo mengine mengi katika nchi yetu, leseni wakati ule mchakato mzima ulikuwa unaenda zaidi, tunasema hard copy zaidi, kwamba mtu anaandaa andiko la biashara, si ataleta likitabu pale, ataleta Mamlaka ya Mawasiliano, alafu mchakato wa leseni unaanza, leseni zitapitiwa pale, prosesi zingine zitaendelea.
Yes. Naenda na karatasi nini eh.
Na wakati mwingine hao watu walikuwa wakihangaika sana kupiga simu kwamba saizi leseni yangu imefikia wapi, na kadri mchakato unavyokwenda.
Mm. Mm.
Sasa Mamlaka ya Mawasiliano kama kitovu cha huduma za mawasiliano hapa, na tukionyesha mfano wa taasisi inayoendeshwa sasa kisasa zaidi, ikiwepo kwenye mfumo wa leseni. Kwa hiyo kwa sasa mfumo wa leseni wa Mamlaka ya Mawasiliano uko kidigiti.
Mhm.
Kidigiti kwa maana ya kwamba hatutahitaji kile kitabu chako cha andiko, hatutahitaji information zote hizi hard copy.
Mm.
Unachotakiwa kufanya unapohitaji leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano, unaingia kwenye website ya TCRA. Pale kuna mfumo ambao tunauita Tanzanite Portal, ambao
Ngoja naye ndo twende mdogo mdogo. Website ya TCRA ni www.tcra.
website ya TCRA www.tcra.go.tz.
Mhm.
Ukiingia pale utaenda upande wa leseni. Kwanza, by the way, pale pale juu utaona zile button, utaona kuna Tanzanite.
Mm. Mm. Tanzanite.
Sasa ukitaka kwenda moja kwa moja, wewe bonya tu kama hiyo kwenye kompyuta au nenda moja kwa moja
Mhm. Tanzanite portal hii. Mhm. .go.
www.tanzanite.tcra.go.tz.
Mhm.
www.tanzanite.tcra.go.tz. Moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye mfumo wa leseni wa Mamlaka ya Mawasiliano.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hatua ya kwanza utakayofanya, utajisajili pale kwenye mfumo.
Mm.
Na ili kujisajili utaweka email yako, utaweka namba yako ya siri, kwa maana kwamba utaweka password yako pale.
Mhm.
Na baada ya pale ni wewe
Hiyo password inakuwa mpya au ni password ambayo utaiunda hapo?
sasa. Ni vizuri kutambua, mfano wewe una email yako labda ni Yahoo au kama ni Gmail mfano, utaweka ile email yako, lakini password utaweka ya kwenye mfumo ule wa leseni, sio ile ya kwako kule.
Mm. Mm. Aha.
Na hii ni muhimu sana, miongoni mwa namna ya kulinda taarifa zako, usiwe unatoa password yako kila sehemu unakoenda.
Mm. Sasa?
Matokeo yake watu wengine wanaingiliwa kwa sababu hiyo.
Eh.
Kwa kwenye mfumo wetu wa TCRA utaweka password nyingine ya kwenye mfumo wa TCRA.
Ah. Mm. Mm.
Na ile password ukishaiweka na umeshaweka ile email yako, utajisajili pale. Na baada ya kujisajili utaenda kwenye ile email yako sasa, kama ni Gmail, kama ni Yahoo, utaona message kutoka TCRA. Kwa ukiona ile message utaifungua, alafu una activate sasa, una ruhusu sasa Unathibitisha kwamba ni wewe ulienda kujisajili kule kwenye mfumo wa TCRA. Na baada ya hapo usajili wako wa akaunti kwenye mfumo wa leseni wa TCRA unakuwa umekamilika.
Mm. Mhm.
Sasa ukienda tena kuingia kwenye ule mfumo wa leseni, utaingiza sasa ile email yako na ile password yako ambayo ulijisajili kwenye mfumo wa TCRA. Baada ya hapo unakuwa tayari sasa umeingia, uko tayari kufanya maombi ya leseni. Kwa hiyo kwa mfumo huu mpya wa leseni kidigiti, mtu alazimiki kuja mamlaka ya mawasiliano ofisini ili kuleta maombi yake ya leseni.
Mm.
Popote pale alipo, kama mtu yuko Chunya, mtu yuko Kyela na ofisi ya mamlaka ya mawasiliano iko Mbeya mjini, mtu mwingine yuko Rukwa, mwingine yuko Njombe na kadhalika. Popote pale ulipo, hapo hapo ulipo, ili mradi una internet kupitia kompyuta yako, laptop yako au smartphone yako, unaweza ukafanya maombi ya leseni hapo hapo ulipo.
Mm. Mm. Mm.
Utakachohitajika tu ni kuweka viambatanisho ambavyo utaviatachi mle mle kwenye mfumo.
Vipo kwenye maelezo pale.
Vyote maelezo yote yapo pale.
Mm.
Kama ni tini utaiweka, kama ni leseni ya biashara utaweka, na wakati mwingine kama ni namba ya kitambulisho chako cha NIDA utaweka, na taarifa zingine zinazohitajika kwa ajili ya mfumo ule wa leseni.
Mm.
Sasa pamoja na kuweza kufanya maombi ya leseni popote kwa kupitia mfumo huu wa kidigiti, faida nyingine sasa, una haja ya kuanza kutafuta hivi leseni yangu imefikia wapi saizi. Pale pale kwenye akaunti yako utakuwa unaona saizi leseni yako ipo kwenye hatua gani, na kadri hatua inavyokwenda unapata notification au message ya namna uchakato wa leseni yako unavyoendelea. Lakini
Ambapo kuna gharama huko.
cha kwanza, kuingia kwenye mfumo na kufanya usajili kwenye akaunti ni bure.
Ni bure. Mhm.
Sasa malipo yanaweza yakawa pale sasa unapohitaji leseni, process ile ya kupata leseni.
Mm. Mm.
Sasa unajua hata wakati ule, wakati hatutumii mfumo, kulikuwa kuna maombi ya leseni, wakati mwingine kuna malipo ya leseni. Sasa kwa sasa kwa kupitia mfumo, inapofika process ya malipo pia unatumiwa control number ya kulipa.
Mm. Unalipa, okay.
Kwa hiyo yes, wala haina haja hata wakati mwingine kupigiwa simu, kwa sababu
Yes.
Ina maana na kiwango cha malipo nacho kinaandikwa pale pale.
message inawekwa pale kwamba unatakiwa leseni yako imefikia, iko tayari kutolewa,
Mm.
Mm.
sasa unatakiwa kulipa labda let's say ni shilingi 500,000 mfano.
Mm.
A control number ni hiyo hapo
Ambayo
Okay.
ambayo
na muda wa leseni unatolewa hapo kwamba labda leseni yako ni ya miaka 2 au mwaka mmoja.
yes, by the way, hata unapoingia pale kwenye ule mfumo wa leseni kuna zile taarifa za leseni mbalimbali ambao unaweza unaona moja kwa moja.
Mm.
Kama ni online mfano ni miaka 3, kama ni leseni ya usambazaji wa vifaa vya mawasiliano miaka 3. Leseni zote hizi ndogo ndogo hizi, utengenezaji wa vifaa vya mawasiliano na kadhalika, unaziona pale.
Miaka mitatu mitatu. Mm. Mm.
Lakini kama zile ni leseni kubwa, kama leseni ya Access FM au utoaji wa huduma za intaneti na huduma zingine hizi kubwa, ambao hizo mara nyingi pia ni makampuni, kampuni, taasisi na kadhalika. Hizo leseni kubwa zenyewe zinaenda miaka 5, lakini zipo leseni zingine zinazoenda miaka mpaka 15 pia, kutokana na hali ya leseni yenyewe.
Mm.
Na kwenye leseni zetu hizi ndogo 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 hizi, wakati mwingine hata mtu ambaye tunasema ni mtu binafsi ambaye hata bado hajasajili kampuni, unaweza ukawa ukasajili
Okay.
Mm.
online TV, online radio, unaweza ukasajili utoaji wa uingizaji wa vifaa vya mawasiliano na kadhalika, hizi leseni ndogo.
Mm.
Sasa ukishafanya hayo yote kwenye mfumo na taarifa zote ziko kwenye mfumo, hata malipo pia yanapohitajika kama nilivyosema yanafanyika kwenye mfumo.
Mm.
Lakini mwisho leseni inapokuwa imekamilika, hata leseni yenyewe hauhitaji kuja ofisini ili uichukue. Leseni pia unaipata kwenye mfumo.
Unaipata huko huko. Mm.
Sasa pamoja na prosesi nzima za leseni hizi ambazo zimekwisha fanyika, lakini mamlaka pia imeongeza wepesi wa kupata taarifa za leseni za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Mhm.
Tunafahamu pia mpaka sasa kuna Takriban 50% ya watumiaji wa huduma za mawasiliano ambao wa Tanzania ambao hawatumii internet pia. Sasa kama umemuona mtoa huduma ambaye anatoa huduma zinazosimamiwa na mamlaka ya mawasiliano, wewe pia una fursa, mwananchi huko uliko, unaweza ukahakiki leseni iliyo kama huyu ana leseni ya TCRA. Lakini hata kama anayo leseni anayoionyesha pale, wewe pia una fursa ya kuhakiki.
Ya kuhakiki.
Na hii ni muhimu sana kwa mtumiaji wa mawasiliano kuhakikisha anatumia huduma za mtu aliyepewa leseni na TCRA. Hii ni kwa ajili pia ya kumlinda.
Anafanyaje?
Na ni rahisi kwenye simu yako ukibonyeza nyota 152
Nyota 152.
nyota 00 leli, nyota 152 nyota 00 leli, ukachagua namba 3 ajira na utambuzi, alafu ukachagua namba 9 TCRA,
Ngoja. Namba 3 ajira na utambuzi.
utaona pale ajira na utambuzi, alafu unaenda namba 9 TCRA, utakaribishwa pale TCRA, alafu utapata fursa ya kuhakiki leseni zinazotolewa na TCRA, lakini utazijua pia na leseni zinazotolewa na TCRA, leseni mbalimbali ambazo zinatolewa na TCRA ikiwepo
Afu unaenda kwenye namba 9 TCRA. Ndio. Hakiki leseni. Leseni. Manake hapa kwenye kuhakiki leseni kuna unaweza ukaandika namba ya leseni, si ndio? Au jina la mteja.
au jina la mteja. Kwa hiyo kama huyu
Jina la mteja manake naandika langu au la yule mtoa huduma.
la yule anayetoa huduma kama yeye ni Access FM mfano, si ndio? Unaweza ukasema jina la mteja namba 2,
Yes.
ukaweka Access, si ndio? Baada ya kuweka Access utaambiwa pale, mfano inaonyesha pale Access FM Radio Company Limited. Huyu anaitwa sio Access FM, ila ni Access FM Radio Limited, si ndio?
Ndio. Imesema hapa.
Lakini kuna wengine pale. Sasa wewe utachagua kwa sababu kuna ma-access wengi. Kwa hiyo utamchagua huyu wa radio namba 1, si ndio? Lakini pia kuna Access Computer Limited naye yupo hapo. Sasa ukimchagua namba 1 pale utaona huyu ana leseni ya redio ya wilaya na
District Content Radio Broadcasting.
ni private company. Kwa hiyo tumeweka huu mfumo umewezesha taarifa kuwa wazi. Hii inawasaidia hata wakati mwingine, unajua kuna makanjanja pia wakati mwingine wanajifanya wanatoa huduma za mawasiliano, alafu wakati mwingine watu wanaingia mkenge na baadaye wameshapigwa, unakuja kulalamika mtu mwenye hata haeleweki.
Hajasajiliwa, hana leseni ya TCRA.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mtumiaji kuhakikisha huduma yote unatoa, kama ni kutuma kifurushi, kama ni huduma ya intaneti, kama ni unaenda kununua pale vifaa vya kielektroniki kwa jumla, hakikisha unatoa huduma hizo kwa mtu mwenye usajili wa TCRA, kwa sababu pia kupitia mifumo hii au waliotoa huduma waliosajiliwa na TCRA wamepewa pia vigezo ambavyo lazima wavifate, lakini pia mamlaka ya mawasiliano tunawasimamia kwa karibu kuhakikisha viwango vya ubora vinafikiwa.
Vinahitaji. Okay, naomba turudie tena ule mfumo wa kuhakiki leseni.
Nyota 152 nyota 00 leli.
Nyota 152 nyota alama ya reli. Yes.
Alafu utachagua namba 3 ajira na utambuzi, alafu utaenda namba 9 TCRA.
Ndio. Alafu utaenda namba 9 TCRA.
Utaona pale option mbili, kama ni kuhakiki leseni au kufahamu taarifa za leseni mbalimbali zinazotolewa na TCRA.
Manake Michael Twingilege wa Ubaridini Airport ameuliza, jamani, hizo leseni za nini? Ni leseni ambazo zinatolewa na TCRA kwa watoa huduma, na ametaja hapa makundi manne: serikali, watoa huduma, watumiaji pamoja na wao wenyewe TCRA. Manake kuna leseni ambazo zinatolewa na TCRA za wale watoa huduma za mawasiliano.
Yaani mtu yoyote anayetoa huduma za mawasiliano, kwa maana ya kwamba ana Mawasiliano ya simu, radio, television, masuala ya internet, posta, usafirishaji wa vifurushi.
Za mawasiliano anaye Mm. Wote. Mm.
Lakini chini yake pale kuna mtu anaweka miundombinu ya mawasiliano, kuna mtu anatoa huduma hizi za mtandao au huduma zingine za kimawasiliano, mtu ambaye anatoa huduma za kebo, mtu ambaye anatoa huduma za online TV na kadhalika, lakini mtu ambaye anatoa application ambayo inafanya biashara kwa njia ya mtandao, mtu ambaye anasambaza vifaa vya mawasiliano, mtu anayeingiza vifaa vya mawasiliano kutoka nje.
Mhm. Mm. Mm.
Wote hawa kwa uchache wanatakiwa wawe na leseni ya mamlaka ya mawasiliano TCRA, na yeyote ambaye anafanya shughuli hizi bila kuwa na leseni amevunja sheria ya nchi.
Mm.
Na mamlaka ya mawasiliano tunaendelea pia kwanza kutoa wito kwa watumiaji kuhakikisha wanatumia huduma kutoka kwa mtu aliyepewa leseni, lakini pili, mamlaka pia tunaendelea na uchunguzi endelevu na pale ambapo mtu anapatikana anayefanya huduma hizi bila leseni ya TCRA, hatua kali huchukuliwa.
Mhm.
Kwa hiyo ni muhimu
Kwa mfano tofauti na mtu kuangalia huko kwenye mfumo wa kidigiti, kama mtu amesajili, amepata leseni ya TCRA, kuna kithibitisho kingine pengine nikiingia ofisini naweza nikakiona, kama vile ambavyo tunaona kuna leseni nyingine zinawekwa wekwa ukutani nini.
sasa. Yes, kwa kingine pia unajua kwa mfumo wetu wa sasa mtu hata akiweka ile karatasi kuna ile kodi ile, we piga kama simu yako ni smart, ukienda kwenye ile kamera ukipiga tu utapata taarifa, huyu ni nani, huyu ni nani.
Mm. Hatusomi. Mm. Mm. Haiwezekani kweli.
Kuna kodi zile barcode utaziona.
Yes, barcode zile, okay.
Lakini pia ndio maana nimesema unaweza ukahakiki kwenye mfumo, lakini pia kama una simu si unaweza ukafanya hata hivyo, ukaona lile jina alafu angalia huyu ana leseni nyota 152 nyota 00 leli, nafata zile hatua.
Mm. Mm. Sawa, tuendelee. Dakika zimesalia chache kwa wakati tunamalizia malizia. Huu mfumo bila shaka sio mfumo mgeni sana ama mfumo mpya. Hali ipoje?
Kwanza tunashukuru kwamba saizi wote wanaotoa huduma za mawasiliano wameshawekwa kwenye mfumo na maboresho makubwa yamefanyika.
Mnaionaje? Mm.
Unajua hata Access FM ukiingia kwenye mfumo pale, sio wewe tu, lakini hata watu wengine unaweza ukamuona vizuri huduma zinazotolewa na watoa huduma wa mawasiliano ziko wapi, zinapatikana wapi, na tunaendelea na maboresho kila siku sasa, ikiwepo kuhakikisha na anwani za makazi zao zinaonekana pale, na ile inawarahisishia wadau wengine kujua huduma fulani anazipata wapi kwa urahisi zaidi.
Mm. Mm.
Lakini nyingine ambayo ni vizuri wote tukafahamu, wewe ambaye una website, wewe ambaye unatoa huduma fulani, ni vizuri kuwa na kikoa cha .tz.
Kikoa sasa.
Hapo kidogo pamekuwa pagumu.
Inawezekana kwa Kiingereza tunalitumia sana, lakini kwa Kiswahili
Yes. Sasa unajua, let's say una ile email yako ambao labda inaitwa Hamed @gmail.co.
mm. Mm.
Wengine wanaweka .co, .uk, wengine mpaka wanaweka .uk.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwenye ulimwengu wa kimawasiliano hususan ya internet, ni kama tuko kwenye masjala kubwa.
Mm.
Sasa unapoweka pale .tz, .com kwa mfano, hata kama ni website yako Access FM sijui nini .com mfano, huyu ile database yake au ile nasema nini, masjala yake, kuna wengine nakuta masjala yake ipo Marekani.
Mm.
Sasa wakati mwingine hata unapofanya biashara kwa mtu ambaye unafanya biashara Tanzania, ukiweka kama website yako inasoma ni .tz au na email yako ni .tz, manake huyu amesajiliwa na ile masjala yake iko wapi?
Mm. Marekani au Tanzania au TZ, okay, Tanzania.
Tanzania. .tz, manake iko Tanzania. Hii manake nini? Inaweka hata uhakika kwa huyu mtu anayepata huduma kwako kwamba huyu mtu ana ofisi. Ni sawa na unavyokutana na mtu mtaani alafu anakuambia anauza simu au anauza kifaa fulani,
Mm.
Mm.
alafu address yenyewe hana.
Sasa hii ni address ya kimtandao. Kwa pamoja na kushauriwa tunapoendelea kufanya kwamba ni muhimu kila mtu awe na website au na email yenye kikoa cha .tz, lakini pia ni takwa la kisheria. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasishana kwamba kila mtu aone umuhimu wa kutumia kikoa cha .tz ambayo inakupa utambulisho kwamba
TZ.
Wa kuwepo Tanzania.
huyu yuko Tanzania, na hiyo inaweka uhakika wa watu wanaohitaji huduma
Okay.
Kudumu.
zako. Lakini hii pia ni alama yako ya kimtandao itakayokuwezesha sasa biashara yako kupatikana popote, lakini ikiwa na adresi kamili kwamba hii biashara iko Tanzania.
Mm. Sasa nafikiria wale ambao tuna email ambazo zimeishia .com, sijajua kwamba unaweza ukaigeuza vipi sasa ikaenda kwenye TZ, kwa sababu kuna sehemu kwamba unaweza ukahariri.
Okay.
Wapo unajua uzuri kwa sasa ni wapo maregistrar tunasema wasajili wa hizi .tz email na hiki kikoa cha .tz ambao unaweza ukapata hizo huduma, na wewe ambao unahitaji huduma hizo unaweza ukafanya maulizo pia.
Mm. Okay.
Na uzuri mamlaka ya mawasiliano sasa tuna kituo cha huduma kwa wateja ambao wanapokea malalamiko, changamoto, lakini hata unapokuwa na maulizo yako unaweza ukapiga na ni bure kabisa.
Okay.
Tupigie kwa 08 00 00 8272, 08 00 00
0800 00
82 72.
8272 ni bure.
Ni bure, ni bure kabisa.
Okay. Sawa. Tuko na Engineer Asajile John kutoka TCRA na zimebakia dakika chache tumalize naye hapa.
Labda kwa kumalizia tu, unajua tunasema leo hii tuko kwenye ulimwengu wa kidigiti. Ulimwengu huu, wewe unayefanya biashara, wewe unayefanya shughuli zozote, unajua wengi leo hii wako kwenye internet, wengi wako kwenye mitandao ya kijamii. Chochote unachokifanya kimsingi na kwenye mawasiliano huku huwezi kufanya bure. Kwanza lazima utatumia bando, utaweka hela yako, na wakati mwingine tukiulizana hapa, tunaelekea kufunga mwaka, kutoka mwezi wa kwanza umetumia shilingi ngapi kule?
Ni mateso.
Kuna watu ni duka tayari lingeanzishwa, wengine ni vigenge, si ndio?
Mm.
Lakini huyo mtu ndio anayelia kwamba ana hela. Kwa hiyo unapotumia huduma hizi za kimawasiliano ni muhimu sana, tumia huduma hizi kwa maendeleo. Unganisha ile shughuli unayoifanya na fursa hii, kwamba mawasiliano ni kama dirisha. Wewe unayefanya biashara ni duka, tumia kuuza unachokifanya. Wewe mbunifu. Na uzuri sasa, mamlaka, serikali kupitia mamlaka ya mawasiliano imefanya maboresho. Zamani unajua, mfano online TV, kila mtu hata alikuwa anaimba nyimbo lazima asajili, comedian lazima asajili, si ndio? Saizi imeanzishwa, tumeachia wengine isipokuwa tu wale wanaotoa huduma za habari. Kwa hiyo unapoingia kwenye mitandao, fanya kitu kitakachokuingizia. Uko kwenye social media huko, fanya kitu ambacho kitakuingizia.
Usifanye kitu ambacho kinakupotezea.
Kuna
Tunataka umbea na connection.
mama mmoja pale Iringa. Yule mama nyanya zilikuwa zinamdodea. Sasa wakati nyanya zinamdodea, frustration zake akaziweka pale kwenye Facebook kwamba nyanya zangu hizi nini. Sasa unapokuwa kule, unajua saizi zaidi ya 50% ya Tanzania wako kwenye internet, lakini wakati huo mabilioni ya watu duniani kote. Kuna mtu Arusha alikuwa anatafuta nyanya. Kwa maana yake unaweza ukaunganishwa na soko.
Okay.
Lakini bahati mbaya sana kuna wengine napoteza huko kufanya vitu visivyo na maana, na mwisho wa siku unapoteza bando lako, unapoteza hela yako na upati chochote. Na mbaya zaidi, wengine mpaka wanaingia kwenye hatua mbaya, ikiwepo hatua za kisheria. Kwa hiyo tutumie fursa za kimawasiliano kwa maendeleo, lakini tufanye biashara, shughuli mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mtandao ili tuweze kuingia vizuri kwenye ule uchumi wa kidigiti ambao ndio nyenzo muhimu kwenye dunia ya sasa na dunia tunayoiendea.